Wachunguzi wa Marekani siku ya Alhamisi wametoa picha za video za mtu anayetajwa kuwa mtu wa kuhojiwa kuhusiana na mauaji kwa risasi ya mwanaharakati mashuhuri wa mrengo wa kihafidhina Charlie KIRK, na kusema kuwa wamekuta bunduki inayoaminika kutumika kwenye tukio hilo la mauaji yenye mvuto wa kisiasa. KIRK aliyekuwa na umri wa miaka 31 alikuwa mwandishi, mtangazaji wa podcast na mshirika wa karibu wa Rais Donald TRUMP. Alipigwa risasi moja na kuuawa siku ya Jumatano wakati akitoa muhadhara katika chuo kikuu cha bonde la Utah katika tukio ambalo TRUMP ameliita mauaji ya kikatili. Hadi sasa wachunguzi hawajatoa maelezo ya nia ya mauaji, lakini TRUMP aliwaambia waandishi wa habari kwamba ana dalili kuhusu sababu ya mauaji, ya kuongeza kuwa vyombo vya usalama vinafanya maendeleo makubwa katika uchunguzi. Maafisa wa shirika la upelelezi la FBI na serikali ya Utah wamesema muuaji alifika chuoni dakika chache kabla ya tukio hilo kuanza, ambapo mdahalo wa hadhara ulipewa jina la Prove Me Wrong mbele ya watu 3,000. Video za kamera za usalama zilimuonesha mtu mmoja akipanda ngazi hadi juu kabisa ya paa kabla ya kufyatua risasi kwa KIRK. Wakati huo, KIRK ambaye alikuwa mtetezi thabiti wa haki ya kumiliki silaha alikuwa akijibu swali kuhusu matukio ya mauaji ya halaiki kwa risasi. Risasi hiyo ilimpiga shingoni na kusababisha watu waliokuwa wakisikiliza kukimbia kwa hofu. FBI imetoa zawadi ya dola 100,000, takribani milioni 260 za Tanzania, kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa muuaji huyo. Walitoa picha zilizochukuliwa kwenye kamera za usalama zikionyesha mtu mwenye fulana nyeusi yenye picha ya tai juu ya bendera ya Marekani, kofia nyeusi na miwani meusi. Serikali ya jimbo la Utah pia imetoa picha nyingine zilizo wazi zaidi zikimuonesha kijana mwembamba akiwa na begi mgongoni na viatu. Video nyingine ilionyesha mtu huyo akishuka kutoka kwenye paa alipofyatua risasi ya mauaji, na alipoanguka chini pia aliacha alama ya kiganja cha mkono, yani vinasaba vya DNA, kwa mujibu wa kamishina wa idara ya usalama ya umma. Video hiyo pia ilimuonesha mtu huyo akivuka barabara na kuelekea kwenye eneo lenye miti karibu na chuo, ambapo ndipo polisi walipokuta bunduki ya bolt action yenye nguvu kubwa. Muuaji huyo bado hajatambuliwa hadharani, ingawa wanasiasa na wachambuzi tayari wamejaa kwenye mitandao ya kijamii wakibashiri kuhusu itikadi yake. "Hatutaweza kufanya kazi yetu bila msaada wa umma," alisema mmoja wa maafisa wa FBI, akaongeza kwamba wamepokea zaidi ya vidokezo 7,000 na kufanya zaidi ya mahojiano 200. Mkurugenzi wa FBI alisafiri hadi Utah na kuonekana katika mkutano na waandishi wa habari, ingawa hakuzungumza. Mkurugenzi huyo wa FBI Kash Patel amekosolewa kwa kutoa taarifa isiyo sahihi kwamba muuaji alikuwa tayari amekamatwa. Kash Patel anakabiliwa na mtihani mkubwa zaidi wa uongozi wake kama mkurugenzi wa FBI baada ya kukosolewa na maafisa wa sasa na wa zamani wa serikali kwa kutoa taarifa isiyo sahihi kwamba mtuhumiwa wa mauaji ya mwanaharakati wa mrengo wa kulia Charlie KIRK, ambaye alikuwa mshirika wa TRUMP, amekamatwa. Dakika chache kabla ya maafisa waliokuwa eneo la tukio katika kutoa taarifa kwa vyombo vya habari Jumatano, Patel alitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtu aliyehusika na mauaji hayo tayari alikuwa mikononi mwa polisi. Hata hivyo, dai hilo lilikataliwa haraka na maafisa wa eneo hilo na kusababisha sintofahamu kwa saa kadhaa kabla ya FBI kufafanua kwamba watu wawili walikuwa wamehojiwa na baadaye kuachiliwa. Maafisa wa sasa na wa zamani wa Marekani walieleza kwamba tangazo la Patel lilikuwa linaharibu uchunguzi. Katika hatua za awali za uchunguzi, taarifa nyingi za mwanzo huwa hazijakamilika au zina makosa kidogo. Ndiyo maana hakuna mkurugenzi wa FBI aliyewahi kufanya kile alichofanya jana, alisema afisa wa zamani wa FBI. Wachunguzi wanapaswa kuchambua taarifa zote za awali kabla ya kutoa ushahidi wa kweli. FBI haiendeshi uchunguzi kupitia mitandao ya kijamii, aliongeza afisa huyo. Chanzo kilichoomba uhuru wa kutotajwa jina kimesema kuwa taarifa ya Kash Patel haikuwa ya kitaalamu na kuongeza kuwa utendaji wake haukubaliki kwa ikulu ya Marekani, White House, wala kwa umma wa Marekani, na suala hilo litashughulikiwa. Hii ni Msasa Media.